Promesse Mathieu.
Zaidi ya watoto 500 Kibenge TV tariki 8 za huu mwezi wa 6 mwaka 2026, ambapo kamati nzima ya Kibenge TV ilitoka na kujielekeza maeneo ya hapa Sange ambapo tulipo. Mpenzi mtazamaji, nia na dhumuni ilikuwepo kwa sababu tulikuja kwa sababu ya kusaidia watoto mayatima ambao tutakutana nao kwa siku ya leo. Cha kushangaza, tumetembea katika nyumba zote kuanzia tariki 8 mpaka leo 12, ambapo tumekuta watoto zaidi ya 600 wako hapa ni mayatima. Sisi kama Kibenge TV tumeamua kushauriana na kusema hatuna tena nia ya kusaidia hawa watoto mayatima, bali tuna msaada wetu tutaitoa kwa akina mama ambao wanalea hawa watoto mayatima, kuwafundisha kazi za mikono. Ili mradi hizi kazi za mikono zitawasaidia kesho kwa kusaidia hawa watoto chakula ya kula pia na kuwasomesha, kwa sababu ni watoto ambao wameachwa na wazazi wao. Kivyetu sisi kama Kibenge TV tunaomba kwako mtazamaji ambaye unatutazama, sisi hatujiwezi, hatuna cha kuwasaidia zaidi, ila tunaomba sapoti yako popote pale ambapo ulipo. Jisikie kusaidia haiza kuchanga mchango wako kwa hili ambalo utakwenda kulishuhudia. Kwanza, kabla hatujamaliza, hatujaanza, tuongee na wakina mama pia na watoto, tujue nia na dhumuni yao ni nini hasa ambao wao watakwenda kutuambia sisi Kibenge TV na wewe mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa hivi. Jiunge na sisi, endelea kutufuatilia.
Wadika akafa niliki?
Akafa na masasi ula msodo kwa hijo gala Shabani.
Baba yake alikufaka na nini?
Alikufaka na bombe.
Bako mnombre ngapi?
Bako watoto tatu.
Anaishi na nani?
Na shangazi yake.
Maanake anaishi kwa shangazi yake?
Ndiyo.
Anakuwa kimya kimya au anaongeaka?
Anakuwa kimya, anakuwa kimya juu ya mawazo ya babake, kuona gisi babake alikufaka banamkata miguu.
Unaishi kwa nani kwa sasa?
Kwa babu yangu mzala mama.
Kwa babu mzala mama. Uko na babako alifia muvita wala mama yako alikufia muvita?
Ni baba yangu.
Babako alikufia muvita?
Mama yangu alikufa zamani.
Unaweza kumbuka kisi babako alikufaka?
Baba yangu balimzikaka naona.
Balimzikaka na naona? Kwa miaka ngapi?
12.
12. Hapo tena ndugu yako? Mko wangapi kwenu?
Tuko watano.
Unaikala kwa nani?
Kwa mama.
Nani mwenye alikufaka kwa nyumba wakati wa vita? Alikufaka? Alikufa na nini?
Na bombe.
Na bombe. Yaani mwe wote watoto batano hivi baba yenu alikufaka na bombe.
Unaishi kwa nani? Unaishi na nani?
Na mama.
Nani mwenye alikufaka, ni babako au mamako?
Babangu ndo mwenye alikufaka.
Unaishi wangapi?
Saba.
Anaishi wapi? Kwako wewe mamake?
Si.
Babake alikufa na masasi au na nini?
Na masasi.
Sawa. Ni wangapi?
Bawili.
Wangapi bebe walikufaka?
Mtoto mmoja.
Bwanako alikufa na nini?
Na bombe.
Ilikuwa le quantième?
Le 7.
Ya mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
2000 combien?
2025.
Uko na watoto wangapi?
Watoto watatu.
Nandiye mwino situation ukatera?
Ngatera mnyere wane nina waya babana.
Mnyere wawe?
Eh.
Mu bino vita. Na mutula banga munyumba?
Nanga Tutula barinda.
Barinda?
Eh.
Batula mwananje?
Tutatula mu mundu tuli mu mwana hoyi banyakanziga.
Mwamugaka wawe?
Eh, bali mwamugaka nyani balezile.
Dada, jambo.
Jambo.
Jina lako nani?
Anaweza.
Anaweza. Uko na miaka ngapi?
11.
11. Ulizaliwa wapi?
Huku Kusange.
Hapa Sange. Shida gani yenye iliweza kutokea wewe?
Mabombe.
Mabombe. Bombe liuwaka nani?
Mamangu.
Mamako? Alikufaka vile bombe?
Eh.
Sawa. Sasa alikufaka, alikuacha we na nani na nani?
Alice.
Alice.
Na mie.
Na we. Maanake aliwacha watatu.
Na uko wewe peke kwenu? Uko wewe peke? Wewe peke ndio unakuwa jemelea?
Hapana.
Banakuwa kwemelea. Nani mwalianza kufa kwenu?
Kwetu? Ba dada yangu.
Dada yako? Baba yako?
Baba yangu naye ndo alikia kufa nyuma.
Alikufaka ilikuwa le quantième?
Yes, sikumbuki tena.
Haukumbuki?
Hali ya kupotea kwa wazazi, balipotea muvita, soit kupotea tu mahali yenye haijulikani, wala aye kupotea tu façon gani? Ya vita. Gisi mko mwenu, susema unajitafutia mwe peke. Mko bangapi?
Tuko watano.
Watano. Na wewe peke ushazala, unaishi na mtoto ni umoya. Na ulisema kama piko mwashakufa, eh?
Bawili.
Bawili.
Tukabakia njo watano.
Na gisi mnaishi kwa myomba, shangazi, ba voisin au tu batate au ni mwe peke tu kivyenu?
Si peke, wa muyomba walituachiaka na washangazi.
Lengo letu sisi ilikuwa ni kuwasaidia hawa watoto, lakini tumejikuta kuna baadhi ambao hawana mama, baba yupo, kuna wale ambao hawana baba na mama ila wamebaki na walezi. Kwa hiyo tumeamua kama Kibenge TV tuwafundishe wote kwa pamoja, ikiwemo kina mama, kina dada, pia walezi wa watoto ambao wamebaki, kuwafundisha kazi za mikono ili kesho lije kuwasaidia. Unaweza kumfunza leo yeye, kesho naye akafunza mwingine, mwingine naye akafunza mwingine, na wanajikuta hiyo hali ya sintofahamu, aidha ya kujikuta eti wamebaki ni mayatima, inakuwa inaenda inaisha taratibu, kwa sababu watakuwa na kitu ambacho wanajishughulisha ndani. Nadhani umeshaona mpenzi mtazamaji, mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Nia na dhumuni umejua ni nini. Kwako wewe mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi, nini hasa sisi tunataka kwako? Kama unakuwa na msaada yoyote ambao uko nao, kwanza dola 5, dola 10, dola 20, 50, yoyote ambao uko nao wewe mpenzi mtazamaji, tutumie katika namba zetu ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako, ili tutafute walimu wa kuwafunza hawa mama hizi kazi ambazo tunataka kuanzisha. Aidha kupiga maandazi, kutengeneza mikate, kupiga sabuni. Hiyo yote inaweza ikawasaidia hawa watoto au walezi ambao wamebaki na hawa watoto mayatima. Kingine zaidi, wanaweza kawa wako 50 ambao wamebaki na lea hawa watoto mayatima. Sisi kama Kibenge TV, kwa sababu sisi hatujiwezi kuchanga kupitia mchango wako, tunaweza kukamata wanawake watano aidha 10, tunawapa mtaji ya pamoja ili wafanye iwasaidie. Kwa nini? Inaweza ikawasaidia kesho, kesho yake yeye ameanza, familia nayo yenye itafuatia nayo inafuatia kupitia hapo. Mpenzi mtazamaji, usiombe, usiombe, usiombe usikie haya ambayo yalipitia hapa maeneo ya Sange. Yaani sisi tulikuja mpaka sisi wenyewe tunaanza kujionea, tunawaonea huruma, ijapokuwa hatuna kitu kwenye mifuko yetu, unatamani kuwapa na hauna. Sasa mpenzi mtazamaji, wewe pale ambapo ulipo, nakusii, yaani nakuomba kama mtoto wa kike, kama mwanamke mwenzako, pia kama dada yako, pia kama mtoto wako, popote pale ambapo ulipo, onea hizi jamii huruma, zionee huruma. Kuwa na moyo wa utu, kuwa na moyo wa binadamu ambao unaweza ukachangia katika hizi jamii. Usiombe Mungu ubaki yatima, inauma. Wanajua maumivu ya kubaki yatima ni hawa watoto ambao tumekutana nao siku ya leo. Kula kwenyewe shida, kuvaa shida. Kwa hiyo kumpatia mtu 200, 500 ili aikule na iishe, haitosaidia kitu. Lakini kumfundisha mtu kazi ya kufanya, atakushukuru siku zote za maisha yake, atakuwa anasema fulani kupitia fulani ndo ambaye alitumaga hii kazi ninaijua. Nikuombe tu 200 yako, 300 yako ambao unaweza kuwa nao mfukoni mwako, usiitumie vibaya. Isaidie hawa watu ili Mungu aendelee kuzidishia mfuko yako na aendelee kukupatia riziki kila siku na aendelee kuijalia familia yako iwe familia yenye maendeleo kila siku.
Usikose kusubscribe channel yetu.